Queen B ama Beyonce ametoa heshima kwa aliyekuwa shabiki wa muziki wake mtoto mwenye umri wa miaka 13 aitwaye Lyric Chanel ambaye alifariki siku ya Jumaa tarehe 5 Machi huko Houston baada ya kusumbuliwa na kansa ya ubongo kwa muda. Beyonce alikuwa na ukaribu na mtoto huyu baada ya kuiona video ikimuonesha akiwimba wimbo wake uitwao Love on Top. Ilikuwa ni Septemba mwaka jana ambapo Beyonce aliamua kumtumia zawadi ya maua mtoto Lyric. Kisha mtoto huyo kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers 635,000 akamshukuru mwimbaji huyo na kumwambia kuwa anamsubiri kwa hamu sana siku moja aweze kuonana live. Wazazi wa Lyric Chanel waliweka wazi juu ya mtoto wao kusumbuliwa na matatizo ya kansa ya ubongo, ambapo tayari alikuwa ameshafanyiwa surgery mara 4 na kwa bahati mbaya ilikuwa imeshasambaa sehemu kubwa ya ubongo upande wa nyuma. GoFundMe account ilitengenezwa kwa ajili ya watu kutoa msaada wa kifedha kwa mtoto huyu Disemba mwaka jana na kufanikiwa kupata dola 200,000. Wiki hii siku ya Jumatano, familia ya mtoto huyu ilitoa taarifa kuwa Lyric Chanel ana siku chache za kuishi duniani na siku ya Ijumaa akawa ameiaga dunia. Kufuatia kifo chake, Beyonce kupitia mtandao wake wa Beyonce.com alitoa heshima kwa mtoto huyo kwa kuweka video akiwa anaimba wimbo wa Black Skin Girl, Halo pamoja na Love on Top, huku kukiwa na picha za mtoto Lyric zikiwa zina display kwenye video hiyo. Kisha kwa hisia akasema hivi: Lyric, ni wewe, ni wewe ninayekupenda, wewe ninayekuhitaji, ni wewe pekee ninayekuona, njoo, ni wewe nakupenda sana kutoka moyoni. Alikuwa ni maneno ya Beyonce kwenda kwa mtoto huyu. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man, Jacob Medek Zedek.